Nimekutana na wanaume wengi sana ambao wamehangaika na changamoto ya nyonga, wametumia dawa nyingi za kuchua, wametumia dawa nyingi za kuondoa maumivu pasipo matumaini, na kumbe wanasumbua na changamoto ya tezi dume. Tezi dume ni moja ya sababu ambayo inapelekea mwanaume kupata maumivu makali sana ya nyonga na kiuno na nguvu zake za kiume kutokuwa sawa kabisa. Kwa hiyo mwanaume huyu akifocus kwenda kutibu nyonga na maumivu au maumivu makali anayopata kwenye kiuno kwa kutumia dawa za kuchua au dawa za maumivu, bado suluhisho hatuweza kuipata kwa sababu kisababishi cha tatizo lake inakuwa kiko pale pale. Huyo mwanaume sio kwamba ana shida aidha za nyonga kusagana, hapana, ana changamoto ya tezi dume. Tezi dume ikishatanuka inaenda kuathiri moja kwa moja nyonga na kusababisha maumivu makali sana ya nyonga, maumivu makali ya kiuno ambayo atamsababisha mwanaume kuweza kutumia dawa nyingi pasipo kupata matokeo mpaka atakapokuja kugundua kuwa ana changamoto ya kuvimba kwa tezi dume. Kama mwanaume umri wako ni kuanzia miaka 40 na kuendelea, au kama wewe kwenye familia yenu kuna historia ya changamoto ya tezi dume, basi hakikisha ukishafika miaka kuanzia 35 huwa unaenda kufanya vipimo vya tezi dume mara kwa mara ili kuweza kubaini kama tayari umeshapata changamoto hii au la. Utakapoweza kuibaini mapema, itakusaidia kuweza kuchukua hatua mapema ili kuepuka changamoto zote zinazokumba wanaume wenye changamoto ya tezi dume. Afya yako ni uwekezaji wako, na wewe ambaye umeshabaini tayari una changamoto ya tezi dume, chukua namba yangu nipigie, inaweza kusaidia kwa matibabu stahiki. Natumia tiba ambazo ni za asili kabisa, hazina madhara yoyote kwa mtumiaji.